Sana. Karibu Christ Image. Naitwa Pastor Alex. Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka jana 2020, Roho Mtakatifu aliniambia andika mambo yafuatayo, na mimi nikachukua peni nikaanza kuiandika, na nitakuwa nayasoma wakati na kuelekeza. Akaniambia andika mambo ambayo huwezi kuyaepuka wala kuyabadilisha. Akaniambia andika jambo la kwanza, na mimi nikaandika. Akasema mama na baba yako. Hakuna mtu ambaye anachaguaga baba na mama, yaani huwezi kubadilisha baba na mama yako. Jambo la pili akasema andika Mungu. Hakunaga miungu wawili, kuna Mungu mmoja tu. Kwa hata kama mtu anaweza akakudanganya kwamba kuna miungu mingi, sikiliza, kuna Mungu mmoja wa pekee wa kweli, mingine yote ni miungu. Jambo la tatu, kifo. Kifo hakiepukiki. Namba 4, uzee hauepukiki. Kama wewe ni kijana, basi nataka ufahamu ya kwamba kuna siku uzee utakuja. Jiandae, hakikisha unatunza nyakati zako na unakwenda vizuri na kutumia vizuri wakati. Jambo la tano, mtoto. Mtoto wako hata umkatae na watu wote wakajua kabisa kwamba sio wa kwako, haibadilishi kwamba ni mtoto wako. Jambo la sita, msaada unaotoa kwa watu wakati wa shida. Msaada wowote ambao utampa mtu wakati wa shida hata kuja kusahau. Anaweza kujifanya kusahau, lakini hata kuja kusahau. Alafu namba 8, ukweli. Ukweli au kweli huwa haibadiliki. Hata kama aliyeitoa atauawa ama atakufa, kweli itabaki kuwa hivyo daima. Namba 9, uongo. Hata ungedanganya namna gani na kila mmoja akaamini kwamba unachosema ni kweli, uongo una tabia moja, una mwisho. Mwisho wake unakuaibisha. Alafu jambo la tisa, mbingu na nchi. Mungu alipoumba mbingu na nchi, hakuna fundi nimewahi kumsikia anasema kuna sehemu mbingu imeharibika, tunataka twende tukairekebishe. Hakuna anaweza kuwa kurekebisha mbingu na nchi. Namba 11, nyota, mwezi na jua. Sijawahi kumuona mtaalamu ambaye amewahi kutengeneza jua jingine, nyota nyingine pamoja na mwezi mwingine. Vitabaki hivi milele. Namba 12, njaa na kiu. Hakuna mbabe wa njaa na kiu. Na sijawahi kuona mashindano ya kwamba tunataka tuone mshindi ambaye atakaa siku 20 bila kula alafu akapata taji. Kama atatangazwa mshindi, basi atakuwa ameshakufa. Alafu 13, maneno unayoongea ukiwa na hisia, hasa hisia hizi tatu: hasira, uchungu na huzuni. Hasira, uchungu, samani, huzuni na furaha. Yaani ukiwa na furaha sana, ukawa na huzuni sana, ukawa na uchungu sana, ukawa na hasira sana, utakachokiongea wakati huo asilimia 98 kinakuwa ni kweli. Kwa epuka sana kuwa na hisia kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 14, asili. Asili ya kitu haibadiliki. Kwa mfano, Mwafrika hata angejibadilisha rangi akawa kama mzungu, kuna certain point akifika atabaki kuwa Mwafrika. Usijaribu kugombana na asili yako. Namba 15, hewa au upepo. Hakuna mtu ambaye amewahi kuona upepo na hewa, lakini ni halisi sana. Hata hapa ambapo mimi na wewe tupo kuna hewa, lakini haionekani. Kuna vitu havionekani, lakini ni halisi sana. Namba 16, tabia inayojidhihirisha mtu akipata pesa na madaraka. Ogopa sana, epuka sana siku utakapopata madaraka na fedha. Kuwa mwangalifu, kwa sababu ndio siku ambapo watu watajua tabia yako. Sababu tabia utakayokuwa unafanya ndio tabia ya kweli. Manake mwanzoni ilikuwa inajificha, huwa inadhihirika ukipata pesa na madaraka. Namba 17, hakuna mwanadamu anayevuta hewa nyingine isipokuwa hewa ya oxygen. Kama uamini, vuta carbon dioxide. Maana yake ni kwamba Mungu ametuumbia kuishi duniani na wote tunavuta hewa moja. Namba 18, namba 18, kuzaliwa. Kuzaliwa, hakuna mtu ambaye anaweza akachagua azaliwe na nani, na hakuna wazazi ambao wakitaka kumzaa mtoto wao wanaenda kumwomba ushauri. Kuna watu ambao hawakutaka kuzaliwa, na leo wangeomba ushauri na wazazi wao wangekataa kuzaliwa, lakini wamekuta wamezaliwa kwa sababu baba na mama huwa hawahitaji kumwomba mtu ushauri ili wamzae. Kwa usijute, ilibidi uzaliwe. Mwisho kabisa, namba 20, namba 20, huwezi kumbadilisha mtu isipokuwa umebadilika wewe mwenyewe kwanza. Hata ungekuwa mwongeaji mzuri sana, kama wewe hujabadilika, huna uwezo wa kumbadilisha mtu. Yako mambo mengi mengine utaongezea mwenyewe. Mungu akubariki, tuonane wakati ujao. Naitwa